E bana, kupitia Instagram ya Zari the Boss Lady ameshangazwa na namna ambavyo Shakib anakuwa na wivu na hasira juu yake pale ambapo anamkuta Zari akisikiliza nyimbo ya Single Again kutoka kwa Harmonize. Imekuwaje kwaje? Yapo inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba. Leo nitakufurahisha kwa Zari pia akanifurahisha. Sasa mimi sijui kuhusiana na shemeji bana Shakib. Moja kati ya jambo ambalo pia nimekuwa najiuliza, of course kwa upande wangu inakuwaje ambapo mimi nafahamu kwamba mwanamke yupo kwenye mahusiano halafu namkuta anaenjoy na ngoma ya Single Again. Though pia nafahamu kwamba kuna time mziki ni mziki tu, haina maana ukimkuta mtu anasikiliza nyimbo ya mfano huzuni fulani hivi, watu wameachana, eti yupo kwenye hiyo time. Kuna watu wapo kwenye mahusiano yao yana furaha tu, lakini kuna mtu anasikiliza nyimbo za huzuni kinoma noma. Mfano mimi nakumbuka kuna time tulikuwa tunaambiwa pia kwamba ukikutana na Marioo utaamini kwamba mapenzi sio kitu chochote ukisikiliza ngoma za Marioo, lakini ukisikiliza ngoma za Mbosso Khan utajiona kama unakosa vitu vingi sana kutokuwa kwenye relationship. Mimi nafikiri hii tunaifahamu vizuri sana. Hii ndio kitu ambayo Zari the Boss Lady ameshare na sisi kupitia Instagram account yake, ambapo pembeni ameposti video clip ambayo inamuonyesha Shakib bwana shemeji akiwa pembeni yake. Jamaa amefura kweli kweli, yani mashavu yamemjaa, shavu limemtoka. Sasa kuna baadhi ya watu pia wanasema kinachomboa Shakib ni namna ambavyo inaonyesha Zari the Boss Lady anazidisha shobo kwa Harmonize. Sijui unanielewa? Yaani ni kama Zari amekuwa anajitahidi kidogo kumfuta Harmonize kwenye maisha yake. Hii ni kitu ambayo inamboa sana Shakib. Ukimtazama vizuri Shakib ambaye ndio baby wa Zari the Boss Lady sasa hivi, utagundua kitu pia hapo katikati kwamba wana mfanano fulani hivi hata wa mili kati yake yeye pamoja na Harmonize. Kwenye hili mimi nafikiri utaniunga hoja. Yaani ukimtazama vizuri Shakibu na Harmonize wanafanana fanana mili, kala, bana, hata sura zao kwa mbali fulani hivi wanashabihiana bana. So Shakib bana ni kama jamaa ameanza kuwa na wengi hivi kwamba hiki ambacho anakifanya Zarina Hassani huenda yuko na namna. Mimi sidhani kama ni kuupenda wimbo tu. Basi mimi nikujuze tu kwamba kupitia Instagram account ya Zari the Boss Lady jana mida fulani hivi ya night kali, usiku fulani hivi mida ya saa 10 hivi ndio time ambayo Zari the Boss Lady alishare na sisi hiyo video clip ambayo akiwa kwenye gari yeye pamoja na Shakib, lakini alikuwa akiendelea kuenjoy na kubang ngoma ya Harmonize inaitwa Single Again. Hii ni mara ya tatu hivi Zari the Boss Lady anasikiliza nyimbo ya Single Again ya Harmonize akiwa kwenye mazingira tofauti tofauti, na mpaka sasa hivi wataalamu wanasema Zari the Boss Lady huenda akawa ndiye celebrity ambaye ameshare mara nyingi nyimbo ya Single Again ya Harmonize, yani ndio msanii maarufu ama mtu maarufu kutokea hapa duniani ambaye ameshare sana nyimbo ya Single Again ya Harmonize, kwa maana ya kwamba ameipromote vya kutosha tu. That's why pia kupitia Hot Chamber mele kujuzeni kwamba hiki ambacho anakifanya Zari kama Shakibu tu kinamboa kiasi hiki, jamaa ambaye hafanyi hata muziki, unafikiri Diamond Platnumz anafeel aje? Bana, anafeel aje Diamond Platnumz huko aliko? So kuna namna itakuwa inamkata steam hivi, lakini hana namna kwa sababu huu ni muziki tu, wanasema maisha na muziki. Na Zari the Boss Lady amesema I wonder how, kwa sababu jamaa anakuwa na hasira sana pale ambapo ananiona mimi nasikiliza nyimbo ya Single Again ya kwake Harmonize, wakati hii ni nyimbo tu ambayo wanawake wengi duniani wamekuwa wakisikiliza na wanaifanya tu kama challenge. Umesikia eh? Anasema not all ladies on the challenge are single. Au vipi? Yaani sio wanawake wote ambao wanaifanya challenge ya Single Again eti wao ni single, ila wamekuwa wakiifanya kama nyimbo tu na kama kuonyesha love kwa kile ambacho kinawafurahisha. So Zari the Boss Lady anasema hivyo eh. Sio kila mwanamke anayefanya challenge ya Single Again ya Harmonize eti yeye yupo single. So anashangazwa na mshikaji brazetu shemeji wa kuitwa Shakib vile ambavyo yeye anakuwa na hasira juu ya Zari the Boss Lady pale ambapo anamwona Zari akisikiliza Single Again. So in short ni kwamba Harmonize limekuwa tatizo tena kwenye mahusiano ya Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi. Lakini mimi nafikiri kuna time bana, ukigundua jambo unalifanya alafu bebi wako haamini hivi, it's better pia ukaachana nalo. Kwani Zari ukisikiliza tu Single Again Bila kuposti kwetu, bila kutamba nayo, unapungukiwa nini mama? Hii ndio sababu ambayo inampelekea pia Shakibu kushindwa kuelewa. Unajua, ameshawahi kutujuza pia mshikaji wetu Stamina alisema kuna time alikuwa kwenye mahusiano ambayo hajui yanahusiana na nini, so huenda Shakibu hiki kitu kinataka kumkuta hivi. Na kwaje unajisifia uko single wakati mimi na yeye tunapendana, ama unaniektia na unawambiaje dunia kwamba wewe upo single? So mimi ni nani yako hapa pembeni? Bana, mimi sitaki kuongeza chochote hapa. Naitwa Samuel, itazame, naitwa Hot Chamber cha Marawana. So stay tuned, don't go anywhere. Mimi nitarudi baada ya dakika 3 alafu tuendelee kubonga. Niko na